Name of Jesus Christ, I come unto you this.
Haya ndiyo yamekuwa maisha ya kawaida kwake Chacha Lenges. Kwa miaka 3 hapa pamekuwa kama nyumbani.
Naona tu wagonjwa wengine wanakuja hapa wanapona, wanaenda nyumbani kama wamepona, lakini mimi narudia tu operation na siponi. Nikasema Mungu wangu yuko wapi? Anisikii. Hata mtu anafanyiwa tu mbili na anapona, na mimi nilifanyiwa 47 na sijapona mpaka saa hii, lakini sijakata tamaa.
Alijipataje katika hali hii?
Nilikuwa mdogo sana. Sasa mtoto ilikuwa inaonekana itoki na hospitali hakuna hapo. Tulikuwa tunaishi milima, hakuna magari. Sasa nikakaa na hiyo uchungu yote siku 6. Siku ya 7 wakanibeba na manguo mpaka kwa barabara.
Alifika hospitalini Baragoi, lakini masaibu hayakuishia hapo.
Daktari tena hakuna mahali ya kufanyia operation, na akaamua tu kufuruta. Kufuruta hiyo mtoto kwa mwili ametoka.
Akapoteza mtoto na ugonjwa wa fistula ukamwanzia hapo.
Hiyo daktari alikuja kukata hiyo nyama, anasema ati hiyo nyama imeoza, na akakuja kukatakata. Venye alikuwa anakatakata hivi, nikapata shida ya choo na pamoja ya mkojo.
Mumewe alishindwa kuvumilia hali hiyo na akamwacha.
Alikuwa anasema ati mimi siwezi kuwa mtu tena, nimeshakufa. Na tena alikuwa anasema siwezi saa tena, ndio maana alikuwa anasema naenda kuchukua bibi yake.
Ikawa dhiki kwake kutokana na ugonjwa na umaskini, asiweze hata kujinunulia sabuni ya kufua nguo zinazoloa kila dakika.
Yangu inajaa mkojo, ya mtoto inajaa mkojo. Na baba yake nikimwambia utunulie sabuni, anaona kama ni hasara. Sasa mimi nilikuwa napika pombe, napitia tu mashungu mingi kupika pombe ndio nipate sabuni, nipate chakula ya kukula na mtoto yangu.
Baadaye wazazi wake na wahisani wakampeleka hospitalini Maralal.
Daktari ya Maralal akasema naisatibu shida ya choo, lakini mkojo hakuna mashine naisatibu.
Hali aliyokaa nayo kwa karibu mwaka mmoja kabla ya kuletwa katika hospitali hii mjini Eldoret.
Tumbo yangu walipasua mara 5 mahali moja, operation 20 gynae ya peke yake.
She lost a lot of her bladder and the urethra, so she could not get her health restored back after many surgeries. We diverted her urine from the normal urinary tract to another system where now she uses that system to relieve herself.
Madaktari wanaamini kuwa ndoto yake sasa imetimia.
She's now dry. We were just doing our last surgery that we had planned for January this year, so that now we actually assume that she had had a complete surgery.
And Chacha has a passion that she wants to become a nurse, to go touch a life out there the way she's been touched.
Asipeane mtoto yake kama ni mdogo. Watoto yao wasome, waingie shule, wasome kwanza, apate kazi yao, njo wajue, njo baadaye wajue mambo ya Bwana ni nini.
Chacha sasa anajifunza kusoma na kuandika ili kutimiza ndoto hiyo. Ugonjwa wa fistula hutokana na hali ambapo nyonga ya mama ni ndogo na hivyo hushindwa kuruhusu kichwa cha mtoto kupita salama. Huduma duni za uzazi huzidisha hatari ya kupata fistula. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.